Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kwa zote ambazo tunakuwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Konde Boy pamoja na mtoto wake ambaye anaitwa Zuh Konde. Sasa Zuh Konde bana, leo anatimiza miaka kadhaa za kuwepo hapa duniani. Anatimiza miaka kadhaa za kuwepo hapa duniani. Lakini sasa walimwengu bana, hizi picha ambazo zimeweza kupostiwa kwenye page ya Instagram ya Zuh Konde mwenyewe, watu wasema kwamba huyu mtoto jamani si wa Harmonize. Sijui kwa sababu gani, ila watu wengi nimeona kwenye comments wanasema kwamba Harmonize katika vitu ambavyo watu wanaamini ni kwamba hana uwezo wa kuzalisha, na huyu mtoto ukimwangalia hawafanani kabisa hata kidogo. Watu wanasema kwamba yule mwanamke aliamua kumpatia mimba kwa sababu Harmonize alikuwa ana nafasi ya pesa, alikuwa vizuri, lakini yule mwanamke, huyu mtoto si wa Harmonize. Na wanasema kwamba yatakuja tokee yale yale ambayo tokea ya mzee Abdul pamoja na Diamond Platnumz, kwamba baada ya siku miaka kwenda utakuja wekwe wazi kwamba babake alikuwa ni dereva wa malori na sio Harmonize. Kwa sababu gani? Na kipindi hicho Harmonize hapa atakuwa amefulia, hana pesa, lakini sasa hivi wanampatia mtoto kwa sababu Harmonize ana nafasi, anaweza akamlea huyu mtoto, na mtoto akishakuwa akawa vizuri, basi atarudi kwa babake mzazi, mamake ataamua kumrudisha kwa babake mzazi. Wanasema kwamba Harmonize ukimwangalia kabisa hata hawafanani hata kidogo na huyu binti. Yaani hata ukimwangalia kwa kutumia vifaa vyote vya kisayansi wanamuona kabisa hafanani na huyu binti. Na watu wanaenda mbali kabisa, wanasema kwamba Harmonize yeye amekaa na wanawake karibia wanne, lakini wanawake hao wote hakuna hata mmoja ambaye alibahatika kumpatia au kumbebesha ujauzito. Wakaanza na Wolper. Wolper amekaa naye karibia mwaka mmoja na sehemu, karibia miwili, lakini hakubahatika kumbebesha mimba mpaka anafikia hatua ya mwisho anaachana, hakuna dalili yoyote ya mimba wala kizunguzungu wala kichefuchefu. Lakini pia mtu mwingine ambaye ametolea mfano ni mwanadada Sara, yule mzungu Sara Kipua. Wamekaa naye, wamefunga ndoa, wamekaa miaka kadhaa, lakini Harmonize hata kichefuchefu tu, yani kwamba yule binti ana kichefuchefu, alitudanganya kwamba Sara ana mimba, lakini kumbe ilikuwa ni zegesha tu, yani anatuzuga. Watu wakaamini mwamba amembebesha mimba mzungu, ndo tutapata ka kijana ka kizungu, lakini wapi? Na ituambia ilikuwa ni watoto mapacha. Lakini pia wakatolea mfano Biliana, akakaa na Harmonize kwa muda mrefu, lakini hata kichefuchefu hakuna. Tukija kwa Kajala Masanja pia amekaa naye kwa muda mrefu, lakini hata kichefuchefu hakuna. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba Konde Boy hana uwezo wa kutungisha mimba kama ambavyo alisema Sallam SK. Kwa hiyo hicho kitu ndio kinapelekea watu wanapata ujasiri wa kusema kwamba huyu mtoto wa Konde Boy ambaye ni Zuh Konde, si ambao tunafahamu ni mtoto wa Harmonize, wanasema kwamba sio wa Harmonize. Wao ndo wanajua. Sasa huyu hapa amekuja kupost kusema kwamba mtoto wa Harmonize Zuh amefikisha miaka 5, mashallah, usipite bila kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa katika maisha yake. Wasema kuwa mtoto na wewe tuje tukupigie video call utuambie washataa, maana malipo ni hapa hapa duniani. Wasema kwamba huyu mtoto ukiangalia sura yake kikweli hata zingii hata zifanani na za Konde Boy. Kuna kitu hapo tumepigwa, ila acha tuendelee kuwa wavumilivu. Wasema ni kazuri mashallah, kama kazuri kenyewe, happy birthday to you mtoto mzuri. Akizaa tena ndo nitaamini ni wa kwake, lakini Harmonize kama asipozaa na mwanamke mwingine nitaendelea kuamini huyu mtoto si wa kwake mpaka mwisho wa kiyama. Wasema mtoto mdogo kashaanza kufundishwa mapose. Wasema wa kwake au ndio hole, wakigombana na mama mtoto mbeleni siri na vuja, mtoto ameshakuwa mkubwa, ana familia, tunaanza kuambia huyu mtoto si wa kwake. Wasema mtoto sio wake, alipigwa mwamba alipigwa sababu kipindi kile alikuwa yuko vizuri kipesa, lakini siku zinavyozidi kwenda kija kufulia tutajua ukweli kwamba mtoto si wa kwake. Wasema leo mtoto katabasamu, Harmonize alipigwa na kitu kizito, huyu mtoto si wa kwake. Muda si mrefu tutaona ukweli utawekwa wazi. Wasema kwamba happy birthday mtoto mrembo, Konde Boy, tunakupenda pia.
Wanasema happy birthday auntie, Mungu akutunze ukue katika maadili yaliyo mema. Wanasema kwamba happy birthday dada Zuu. Wanasema kwamba du, aishi Zuu Konde wetu. Wanasema kwamba I can't explain, ila huyu mtoto si wa Harmonize, tukubali tukatae, huyu mtoto si wa Harmonize. Labda babake ni mwingine lakini sio Harmonize. Kwa hiyo anakataa, anasema kwamba huyu mtoto si wa Konde Boy, labda ni mwanaume mwingine lakini sio Harmonize. Kwa nini sio Harmonize? Wanasema kwamba du, aisee, Konde Boy hapa alipigwa na kitu kizito. Katika vitu ambavyo Konde alinyoshwa ni huyu mtoto kusingiziwa ni wa kwake. Huyu mtoto hana mfanano wowote wala si wa kwake. Anasema kwamba Harmonize yeye, mzee baba akapime DNA. Alishapima na majibu yakatoka, ndio maana hadi Sara aliamua kuondoka baada ya ukweli kujulikana kwamba kumbe mwamba ana mtoto mwingine, mtoto ana mtoto nje, na yeye akaona kwamba isiwe kesi, ikabidi ajikatae akaachana naye. Akabidi aachane Sara. Ndio maana mpaka leo hii unaambiwa bado makeskesi yapo, sijui ni ukweli, sijui tunaambiwaga tu hivyo, lakini unaambiwa mambo ndo kama hayo. Akasema kwamba jamani, Konde Boy, umekuza binti, na wewe angalia asije kuwa kama kina Paula. Jitahidi sana umweke mbali na mitandao ya kijamii, vinginevyo nawe pia mwanao atazagamuliwa kama ambavyo nyie mnawazagamuaga mabinti wa wenzenu. Kwa hiyo mkae kwa kutulia kabisa, kwamba atulie, atulie, atulie tena, maana wanakoelekea sasa ni mambo kwenda kuwa ya moto kweli kweli, mambo kuwa fire, mambo kuwa kipila cha moto. Nasema kwamba kwani shida ni nini jamani? Kwani shida ni nini? Kwani shida ni nini? Hata kama sio wa kwake, mwacheni. Yeye anamlea mtoto wake, anajua ni mtoto wake, hamna shida yoyote. Kwamba hata kama mtoto sio wa kwake na yeye kashampewa ni wa kwake, ashukuru Mungu, kwa sababu kuna wengine ambao pia hawana hata hiyo nafasi ya kupata hata watoto wa kusingiziwa. Kwa ni bora hata kusingiziwa, unaonekana wewe ni mwanaume pia, ni mwanaume rijali, hata kama mtoto si wa kwako, unaonekana mambo ni safi safi, mambo ni fresh, unajua zile. Kwa hiyo wamwache tu, kila mtu apambane na hali yake, mtoto awe wa kwake asiwe wa kwake, hayawahusu sana kihivo. Mambo ni fire kwelikweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi tuka subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Chao, tukutane baadaye endapo ja akibless kwa info na taarifa nyingi zaidi.